Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahidun alkiram. As'alu Allah kama jama'ana fi hadha almakan almubaraka an yajma'ana fi jannati firdaus wa riyadha. Ma zala wa ma bariha naqussu alaykum عن قصة جميلة وجديدة، قصة سيد البشر محمد بن عبد الله صلوات الله وتسليماته عليه. Bado tunaieleza historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, historia ambayo ina umuhimu mkubwa katika jamii za Waislamu kuitambua historia hii. Ni historia ambayo ina ibar shata wa massa ala jamhuri almuslimin. Ni historia ambayo kila awaye katika jamii ya Waislamu anapaswa kuiweka katika kifua chake na kuihadithia mbele ya umma ili watu wapate kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutokea katika masdari yake ila akhiri mawdhi' hayatihi, katika mwisho wa maisha yake ya ulimwengu yote. Mtu anatakiwa kuieleza historia hii kwa namna aifahamu, anavyoifahamu na ilivyokuwa sahihi kutoka katika vitabu mbalimbali vya kibaru tabi'in wa kibaru salafu salih wa aimmatul muslimin, namna walivyoieleza na kuisherehesha historia hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika wiki iliyopita tulizungumza Mtume sallallahu alayhi wasallama, mama yake mzazi na baba yake mzazi, na tulimuona baba yake mzazi ambaye ni Abdallah amepata ziara ya kuelekea katika ardhi ya Sham, na ardhi hii ya Sham ilikuwa ni ardhi ambayo watu kule yatajiru biha, wanafanya biashara zao sana, na amechukua idhini na ruhusa kutoka kwa mke wake na mume wake, kutoka kwa mke wake pamoja na baba yake mzazi ili apate kuhudhuria safari hii ya Sham. Abdallah akawa ni mmoja katika waliokwenda min arrahilin. Alipofika katika ardhi ya Sham, au kabla kuingia katika ardhi ya Sham, katika ardhi ya Madina, ardhi inayoitwa Bani Adi ibn Najjar, fa aujaa almarad, Abdallah akapatwa na maradhi pale. Maradhi yalikuwa ni makubwa mno, yamemwandama Abdallah mpaka asiweze tena kuendelea na safari kuingia katika ardhi ya Madina, ardhi ya Sham. Faqala li ahlihi, akawaambia watu wake, idhhabu wamkuthu bi huna, nyinyi nendeni na mniache mimi hapa, niekeni mimi hapa. Satarji'u wa ana fi hadha albilad, mtarudi na mtanikuta mimi katika huu mji na tutarudi pamoja nyumbani, lakini mimi kwa sababu ya hali niliyokutana nayo niacheni hapa katika ardhi ya Bani Adi ibn Najjar, na nyinyi mwelekezeni katika ardhi ya Sham kwa ajili ya biashara. Kama Abdallah alikuwa na biashara yake, basi akaikabidhi kwa mmoja katika walio katika msafara ule ili kwenda nayo katika ardhi ya Sham na kuifanyia mauzo biashara ile. Abdallah akabaki pale na kusalia katika ardhi ya Madina hatta raja'u haulai alladhi dhahabu ila albilad ash-Sham, mpaka wakarudi hao waliokwenda katika ardhi ya Sham. Walipofika wakamkuta qad ishtadda maradhiha, maradhi yake yamezidi kweli kweli. Qad ishtadda maradhuhu, maradhi yamekuwa makubwa. Hatta la yastatia alharaka, hawezi kufanya chochote Abdallah. Akawaambia watu wake, idhhabu wakhbiru abi anni ala almaradhi, Nendeni na mumpe habari baba yangu ya kwamba mimi ninaumwa mno. Nendeni kampeni habari baba yangu mzazi. Ule msafara ukarudi zao mpaka katika ardhi ya Sham, katika ardhi ya Makka. Walipofika katika ardhi ya Makka, Abdul Muttalib akapokea taarifa kutoka kwa msafara uliorudi katika ardhi ya Sham. Abdallah yupo katika maradhi, maradhi ambayo yamembakisha na kumweka katika ardhi ya Madina asiweze kuondoka. Abdul Muttalib anapokea taarifa hizo, na Abdul Muttalib tulimueleza historia yake hapo nyuma, lakini pia tupate kumtambua Abdul Muttalib walau bilahdha qalil, kwamba Abdul Muttalib jina lake khasa amma ni Shaibatul Hamd. Abdul Muttalib babu yake Mtume, babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiitwa jina la Shaibatul Hamd. Na Shaibatul Hamd au Abdul Muttalib yeye ni mtu wa ardhi ya Madina, asili yake ni Madina, katika huu ukoo unaoitwa Bani Adi ibn Najjar, ambapo mtoto wake Abdallah ndiko alipofikia katika ardhi hiyo, na ndiko hapo anapougulia maradhi yake. Kwa hiyo hapa Abdallah yupo kwa akhwali Bani Adi ibn Najjar, ahlu baiti Abdul Muttalib, ni watu wa nyumbani kwa Abdul Muttalib, wanafahamiana vizuri. Kwa hiyo hayuko katika mikono tu ya watu mbali, bali yuko katika mikono ya watu wa nyumbani kwao Abdallah. Na kuondoka kwake Abdul Muttalib katika ardhi ya Madina ilikuwa ni baada ya kuwa babake amefariki, ameshatawafu. Babake Abdul Muttalib alikuwa akijulikana kwa jina la Hashim ibn Abdi Manaf au Amr ibn Abdi Manaf. Sasa bwana huyo alipofariki alikuwa ni tajirun mashhur, alikuwa ni mtu mfanyabiashara mkubwa, amekufa katika ardhi ya Gaza. Kwa hiyo katika ardhi ya Gaza yuko katika sakratul maut, anamwambia kaka yake anaitwa Al-Muttalib, ambaye huyo ndo ammi wa Shaibatul Hamd, ambaye ndo Abdul Muttalib. Anamwambia, mwanangu huyu nakutaka umchukue, ishi pamoja naye mahala utakapokwenda kuishi, ili apate kujulikanwa mwana huyu ni mwana wa fulani, asiwe ni mwana mzururaji. Basi Al-Muttalib akamchukua Shaibatul Hamd na kuhama naye katika ardhi ya Madina, akaenda kuishi naye katika ardhi ya Makka. Basi alipoingia katika ardhi ya Makka, watu wa kule wakauliza kumwambia Al-Muttalib, ayuha Al-Muttalib, man hadha alladhi ma'aka, ewe Muttalib, huyu ni nani yu pamoja naye? Faqala hadha bni, akasema huyu ni mwanangu. Faqalu, wale mabwana wa pale wakasema innahu Abdul Muttalib, huyu ni kijana wako Abdul Muttalib. Faqala Al-Muttalib ammu jaddi al-Mustafa, am yake babu wa Mtume, akasema la bal innama huwa Shaibatul Hamd, huyu kijana jina lake ni Shaibatul Hamd. Lakini ardhi ya Madina, ardhi ya Makka, wakampa jina la Abdul Muttalib, kwa hiyo jina lile likamea, lakini jina lake la uzalio au alilozaliwa nalo babu yake Mtume akiitwa jina la Shaibatul Hamd. Subhanallah. Kwa mnasaba wa matukio haya yote, ardhi ya Makka ikamsajili kama ni Sayyidul Batha, kama alivyokuwa ammi yake Al-Muttalib. Huyu bwana anaitwa Al-Abdul Muttalib. Kwa hiyo anapokea taarifa ya kwamba mtoto wake huwa fil marad, yuko katika maradhi la dawaa lah, maradhi ambayo hayana tiba, maradhi ambayo la ilaja lah, hayana tiba. Faqala li akhihi Abdul Muttalib, akamwita kakake mkubwa Abdallah, na kakake huyo alikuwa akijulikana kwa jina la Haritha. Akamwambia Haritha, ewe Harith, idhhab ila almadina, elekea katika ardhi ya Madina, fa inna biha akhika, huko yupo kaka yako, huwa fil maradhi, yuko katika maradhi sana. Khudhhu warji' ma'ahu, nenda kamchukue na urudi pamoja naye katika ardhi ya Makka. Basi akatoka Haritha ambaye ndio kakake babake Mtume, ambaye ni ammi wa Mtume, na kwenda katika ardhi ya Madina. Akifika katika ardhi ya Madina akamkuta Abdallah qad mata wa qad dufina. Anapewa taarifa kwamba Abdallah ameshakufa na ameshazikwa tayari. Subhanallah.
Maradhi aliyompata babake Mtume, anasema addau alladhi la dawaa laha hatta wajaa alayhi almaut, ameumwa na kifo, kifo kimemchukua kafa, amefariki babake Mtume. Akarudi zake Haritha kwenda kumpa taarifa baba yake ya kwamba Abdallah ameshakufa. Mke wake Bibi Amina binti Wahab, mke wa Abdallah, anamsubiria mume wake arudi ili amkhabarishe ya kwamba fi batni muharraran, katika tumbo langu sasa nahisi hakuna shaka kuna mwana anataka kuja. Anaingia Abdallah, anaingia Haritha katika ardhi ya Makka, anamkuta mke aliyesubiri, yani sabarat fi sabaha wa sabarat fi almasaa, asubuhi na jioni anasubiri. Faman alladhi sabara biha au faman alladhi sabarat biha, alikuwa akimsubiria nani? Fa innama hiya tasbiru lizawjiha, anamsubiria mume wake, liyukhbiraha au litukhbirahu, ili ampe habari ya kwamba anna fi batni muharraran, katika tumbo langu na hali si ya kawaida. Ni furaha bibi huyu amepata. Basi alipofika pale Haritha anatoa taarifa kwa baba yake mzazi Abdul Muttalib, anamwambia laqad mata Abdallah wa qad dufina bil Madina, Abdallah amekufa na tayari ameshazikwa katika ardhi ya Madina. Subhanallah. Mke ndo anapokea taarifa, mke wa Abdallah anapokea taarifa anna zawjahu au anna zawjaha, hakika ya mume wake, qad mata wa qad dufina, ameshakufa na ameshazikwa. Wallahi bakat bukaan kabira, bibi huyu amelia kilio kikubwa mno. Wa annaha tashtaki lizawjiha, amemisi mume wake. Waqad qata'at farhatiha, furaha yake nayo imekatika. Kwa sababu gani? Kwa sababu amepokea habari ya kwamba Abdallah amefariki, mume pekee ambaye alikuwa anamtegemea katika maisha ambayo anaishi Bibi Amina. Waqad mata walam yatruk libnihi shay'an min almal, na amekufa Abdallah, mtoto wake asimwachie chochote katika mali. Huu ndo ulikuwa ni msiba mkubwa. Yani mata Abdallah walam yatruk shay'an libnihi min almal, ile mali ya mtoto wake kuja kuirithi hakuacha, na Abdallah ameshakwenda. Itakuwa ni mtihani mkubwa atakapokuja mtoto huyo. Lakini Bibi Amina akawa chini ya ithbati ya Abdul Muttalib katika nyakati zake zote. Ikawa Abdul Muttalib anamwangalia na kumwangaza kila wakati. Na tokea amemwacha mume wake Bibi Amina ni kwa takriban miezi 7 ya ujauzito alioubeba katika tumbo lake. Ulama ulmustanbitun wanasema ni takriban miezi 7. Wengine walifika mbali wakasema ni 28 shahra, takriban miezi 28. Bibi Amina yuko katika hali ya kumisi na kumkosa mume wake ambaye angelipata tuzo au angelipata tunu ya kubeba mwana, lakini amefariki. Mata abu rasulillahi salawatullahi wa taslimatuhu alayhi walam yarahu. Mtume anakufa baba yake hajamuona, anaonja uyatima mkubwa, yani asbaha yatiman bighairi abin, amepambaukiwa ni yatima, hana baba Mtume, na wala hakuwahi kumwona. Na enzi hizo kulikuwa hakuna kashasha television wala hakuna wasailu turadhia wala hakuna chochote kwamba labda angelimuona kutoka katika image fulani kwamba huyu ndio alikuwa baba yangu miaka hiyo. Hakuwahi kumuona Mtume baba yake mzazi. Subhanallah, huu mwaka ulikuwa ni mihnatun adhimatun tajribuha ahlu Makkata, ni mwaka ulikuwa ni mkubwa wenye mtihani mikubwa watu wa Makka wanaupata mtihani huo. Abdul Muttalib kukosa mtoto wake, mtoto mwenye historia. Ona historia yake, historia tuliyoitaja nyuma kwamba Abdul Muttalib najahu Allahu bimi'ata naqa, Mwenyezi Mungu amemwokoa yeye kwa sababu ya ngamia 100. Lamma arada an yutimma abuhu nadhrihi, kipindi baba yake anataka kuitimiza nadhiri yake. Lamma arada abahu an yutimma nadhrihi alladhi qad nadhara ila Allahi, Lau razaqahu Allahu asharan min alawladi layadhbahanna wahidan minhum qurbanan lillah. Alisema Mungu akinipa watoto 100 na chinja, akinipa watoto 10 na chinja mmoja zawadi yake. Mtoto aliyepaswa kuchinjwa alikuwa ni Abdallah, na pana hikma kubwa kwelikweli hapa. Fakaifa yamutu Abdallah, atakufaje Abdallah? Wa fi salbihi Rasulullahi salawatullahi wa taslimatuhu alayhi, na wakati katika uti wake wa mgongo kuna mtume anataka kuja, vipi atakufa Abdallah? Kumbuka kwamba Abdul Muttalib alitaka kumuua huyu kabla hajaoa kwake Abdallah, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipitisha nusra kuokoka kwa Abdallah kwa sababu alishahifadhi katika uti wa mgongo wa Abdallah atoke mwana atakayekuja kuwa ni nabiyu hadhihi al-ummatun akhira, mtume wa huu umma wa mwisho. Subhanallah. Sasa anamuondoa Mwenyezi Mungu katika uwaju ya ardhi babake mtume, wakati mtume mwenyewe hakuja. Yani kana kwamba vile babake Abdul Muttalib au ndio babake Abdallah, yani kana kwamba vile asubirie, hupaswi kumuua wewe kwa mikono yako, huyu tutamchukua sisi kwa amri yetu. Ndio maana aujaahu Allahu bilmaradhi thumma matahu wa huwa bilmadina, alimuua Mwenyezi Mungu au alimchukua Mwenyezi Mungu kwa maradhi, kisha akachukua roho yake fara au fabariha ruhuhu ila albariha, ikarudi kwa roho yake Allah subhanahu wa ta'ala akaipokea. Ona kesi iliyokuwa imetokea sasa katika ardhi ya Makka. Kukaanza kutangaziwa tukio la ajabu litakalokuja kutokea. Kwa hiyo watu wa Makka wawe na tahadhari na tukio hilo. Ni tukio gani hilo? Imetamkwa katika ardhi ya Yemen kuna mfalme anaitwa Qulais, na huyu mfalme laisa min ahli Yemen, la asluha, si mtu wa asli ya Yemen. Huyu ni mfalme au ni mtu mwenye asili ya Habash, Ethiopia, lakini alipata kuihodhi ardhi ya Yemen. Na tena wasfu yake tunaambiwa kana lahu filul adhim, alikuwa ana ndovu mkubwa. Ma waqaa ala wajhi al-ardi filun akbaru min hadha alfil, haikuwahi kutokea katika uso wa dunia ndovu aliyekuwa mkubwa kama ndovu huyu, yani akbaru fil jismi, mkubwa katika kiwiliwili. Wallahi ma waqaa ala wajhi al-ard, katika uso wa dunia hakuwahi kutokea ndovu mkubwa kama huyu. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa anamiliki malakahu, alikuwa akimiliki huyu ndovu mkubwa mpaka alipopanda kiburi chake alikuwa akiwaambia watu, ma lakum min ilahin ghairi, nyinyi hamna mola mwingine asiyekuwa mimi. Wallahi in raaitukum, nitakapokuoneni, taabuduna alihatan min ghairi, mnaabudia miungu mingine asiyekuwa mimi. Wallahi la usibannakum bimusibatin adhimatin la dawaa la, nitakupeni mitihani haina tiba, haina tiba. Ona alivyokuwa akiwafesi watu wake na kuambia maneno makali Abraha. Basi watu yattajihuna ibadatahum min ibadatihim ila ibadatihi, wakizigeuza ibada zao katika ibada zile walizokuwa wakiziabudi katika kumwabudia yeye huyu Abraha. Watu walikuwa wakimwabudia Abraha, wakikana Abraha, wakienda wakimsujudia, wakimwambia, wakisema, wakimuomba. Wallahi kanu yasalunahu wayabudunahu wayahdhuru alayhi, yani wanamuomba yeye, wakimwabudia, wayahshuna ilayhi. Ilikuwa ni nafasi ambayo ameivaa Abraha ya kuenda katika sehemu ya tughyan, maasi, anachupa mipaka. Sasa huyu asa rabbahu thumma tagha, anamwasi mola wake kisha amechupa mipaka katika taa. Subhanallah, akapata taarifa Abraha anna bilmadina yasiru masiratan, katika mji wa Madina huwa unapita msafara, tawajjahuna ila Makka yabuduna ilahan wahida hunaka baitullah. Akapata taarifa kwamba watu huwa wanapita katika ardhi ya Makka Watu hao wenye kupita katika ardhi ya Makka wanaelekea katika ardhi ya Yemen, wanapita katika ardhi ya Yemen wanaelekea katika ardhi ya Makka. Huko kuna nyumba wanakwenda kufanya ibada, na hiyo ndio nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi Abraha akasema, aina ajidu hadha albayt, hii nyumba mimi nitaipatia wapi? Nataka munieleze nyumba hii hasa nitaipatia wapi? Aina ajidu hadha albayt, nyumba hii nitaipatia wapi? Watu wengi walikuwa hawaijui ardhi ya Makka ipo wapi wakati huo, ilikuwa sio ardhi mashuhur kama inavyojulikana sasa hivi. Basi kila mtu akawa hana maneno ya kumwambia Abraha kwa sababu hawaijui. Lakini yupo kijana mmoja anaitwa Dhu Nafarin. Huyu Dhu Nafarin kana ya'lamu aina yajidu hadha albilad, alikuwa anatambua wapi ataipata hii ardhi. Basi watu wakamtaja Dhu Nafar mbele ya mfalme hapa kwamba tuna kijana anatokea katika hiyo ardhi ya Makka, kwa hiyo lazima umpate kijana huyo. Mfalme akaagiza, naombeni kijana huyo mumlete hapa, isipambauke usiku. Kijana akatafutwa mpaka akapatikana na kuletwa mbele ya mfalme. Mfalme akamwambia, aina ajidu albiladi Makka, hal taarifu aina hadha albilad, wapi nitaupata mji wa Makka, unautambua huu mji kwa wapi? Faqala, kijana yule akasema la, akasema hapana, mimi huo mji siujui. Mfalme akamwambia, illam tuarifna, ikiwa hukutuambia uko wapi huo mji, sanaktulak, tutakachokifanya kwamba wewe tunakumaliza tu, tunakuua moja kwa moja. Faqala, kijana yule akasema, la taktulni ayuha almalik, mfalme nakuomba usiniue, uqsimu billah, nakuomba usiniue. Fa inna istibqai khairun min qatli, kwa sababu kuandamana na mimi katika hii safari ni bora zaidi kuliko kuniua. Nipe muda usiniue. Mfalme akamwambia, basi tutakwenda na wewe katika safari hii. Wakatoka zao, mfalme yule akiongozana na jeshi lake kubwa kuelekea katika ardhi ya Makka. Malengo lihadmi lkaaba, waende wakalivunje jumba la Mwenyezi Mungu au Kaaba la Mwenyezi Mungu kule Makka, ndio malengo yao. Faakadhahu almalik, mfalme akamchukua huyu kijana Dhu Nafar, thumma qayyad lahu min hibalin shadid, kisha akamfunga kwa makamba mazito yule kijana, na tena amemfunga katika kiuno cha yule ndovu, akawa na mburura. Watu wakawa wanakwenda wanakwenda wanaokusudia mji wa Makka, wakapita katika ardhi fulani miongoni mwa ardhi za mji. Walipofika katika ardhi hiyo, wakamkuta bwana, wakamuuliza kuhusiana na ardhi ya Makka. Yule bwana akasema, mimi siujui mji huo. Faqatalahu almalik, mfalme akamchukua yule bwana akamuua. Alafu mfalme yule akaenda katika ardhi nyingine ya Taif. Alipofika katika ardhi ya Taif pale wakamkuta bwana mmoja anaitwa Aswadul Maqsud. Walipofika wakamuuliza Aswadul Maqsud, man anta, wewe ni nani? Faqala ana Aswadul Maqsud. Atadri aina biladi al-arab, unaujua mji wa Arabu uko wapi? Faqala naam, akasema ndio. Fama hajatukum, nipi haja yenu katika huo mji wa Arabu? Kijana anamwambia mfalme, nipi haja yenu katika mji wa Arabu? Mfalme akasema uridu lhadmi, nataka mimi nikavunje Kaaba lililokuwepo katika mji wa Makka. Yule kijana akasema wallahi inna hajati wa hajatik, hakika ya haja yangu mimi na haja yako wewe kila huma sawa, zote mbili ni sawa, haja yangu na yako wewe ni sawa. Uridu lkaaba wa turidu lkaaba, na ukusudia mji huo wa Makka nikavunja ilo Alkaaba, na wewe pia unakusudia mji wa Makka ukalivunja ilo Alkaaba. Wallahi ma indi illa ghulamun illa ghulami hadha, mimi sina chochote cha kukupa isipokuwa kijana wangu huyu, yuqalu lahu Aba Raghala, na jina lake ni Aba Raghala. Khudhhu, mchukue huyu kijana. Thumma yadullukum aina hadha albilad, kisha atakuongozeni huyu kijana uko wapi huu mji wa Arabu. Basi wakamchukua yule kijana anaitwa Aba Raghala katika ardhi ya Taif, wakaenda naye mpaka katika ardhi ya Mughammisa. Walipofika katika ardhi ya Mughammisa, hapa wakamkuta bwana mmoja yuqalu lahu Mas'ud ibn Mu'attib. Mfalme alichokifanya, fa akhadha Aba Raghala, akamchukua Aba Raghala, thumma qatalahu, kisha akamuua. Mfalme kammaliza yule kijana Aba Raghala. Basi baada ya kummaliza Aba Raghala akamfuata Mas'ud ibn Mu'attib akamwambia, man anta, wewe ni nani? Faqala ana Mas'ud ibn Mu'attib, akasema mimi naitwa Mas'ud ibn Mu'attib.
Ulama wengine wanasema kwamba Mas'ud ibn Mu'attib alikuwa ni yule wa mwanzo na huyu hapa wa pili ni Aswad ibn al-Maqsud. Aswad al-Maqsud huyu ndo alikuwa wa pili katika ardhi ya Mughammisa. Kwa hiyo sasa wakamuuliza, atadri aina biladi al-arab, mji wa Arabu unaojua uko wapi? Faqala anna bilad al-arabi, hakika mji wa Arabu baini wa bainahu karib, baina yangu mimi na huo mji ni karibu sana. Madha taksud biha, umekusudia nini katika ardhi hiyo ya Waarabu? Faqala almaliku uridu alhadmi alkaaba, nataka nikavunje jengo la Alkaaba. Yule kijana akasema inna biha sayyidun, kule kuna bwana wao, kuna kiongozi wao. Faarsilni bihi birrisala, nitume mimi. Faarsilni bihi birrisala, nitume mimi kwake na ujumbe. Mfalme akaamua kuandika barua, akaandika barua, ana malikun Yaman, mimi ni mfalme wa Yemen. Uridu alkaaba, ninachokitaka mimi ni jengo la Alkaaba, wala uridu alqital, wala sitaki vita, illa an taktuluni, labda mtupige sisi vita. Mkitaka kupambana na sisi vita, tutarejesha vita. Mimi ninachokitaka ni Alkaaba tu. Mfalme baada ya kuiandika barua ile akampa kijana wake yule Aswad ibn al-Maqsud, akamwambia nenda nayo katika ardhi ya Madina, nenda katika ardhi ya Makka, kisha mpe barua hii mfalme wa ardhi ya Makka. Basi akafika katika ardhi ya Makka akamkuta Sayyidul Qurashi ambaye alikuwa ni Abdul Muttalib Shaybatul Hamd, akamwambia khudh hadhihi risala, chukua hii barua. Khudh hadhihi risala, chukua hii barua. Risala hii inapotoka, arsaltaha ilaika almalik, ameituma barua hiyo mfalme, yuqalu lahu Abraha, anaitwa Abraha. Isome. Anaisoma Abraha barua ile kwamba anakuta anasoma Abdul Muttalib barua ile, anamkuta Abraha anataka kuingia katika ardhi ya Madina, ardhi ya Makka. Akamgeuzia upande wa pili akamwandikia, ukiwa unauhitaji mji wa Makka, ingia tu katika mji wa Makka, udkhul, ingia tu katika mji wa Makka. Wa inna hadha albayt, hakika ya hii nyumba, laysat min baitina au min buyutina, hii si katika nyumba zetu, bal innama huwa baitu Allah, hii ni nyumba ya Allah. In arada Allahu an yansuruhu, ikiwa Mwenyezi Mungu atataka kuinusuru nyumba yake, falyansuruhu, atainusuru tu. Wa in lam yurid biha, ikiwa hakuihitajia nyumba hii, falyadhanu laka an tahdimahu, atakupa tu idhni wewe uivunje nyumba hiyo. Chukua risala, barua imerudishwa. Mfalme Abraha anaipokea barua ile akasema, basi nitakwenda katika hii ardhi. Akaandaa jeshi lake kwa ajili ya kuingia katika ardhi ya Makka. Abraha yupo njiani anakwenda katika ardhi ya Makka. Abdul Muttalib anaukusanya watu wake wote, anawakusanya umma wa watu wa Makka wote, anawaita katika Al-Kaaba. Anawaambia, ya jamaa, inna biha malikun yuqalu lahu Abraha, ndugu zangu, kuna mfalme anaitwa Abraha, yuridu alhadmi alkaaba, anachokitaka kulivunja hili Alkaaba. Wa inna hadha albayt laysa min buyutina, hii nyumba si katika nyumba zetu, bal innama huwa baitu Allah, hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Wallahi in adhana lahu Allahu an yahdimahu, ikiwa Mwenyezi Mungu atamuidhinisha yeye kuivunja nyumba hii, falidhnu ilayhi, basi idhni inatoka kwake yeye. Wa in lam ya'dhan lah, ikiwa hakumpa, wa in lam ya'dhan lah, ikiwa hakumpa idhini hiyo ya kuivunja hii nyumba hii katika Kaaba lake hili tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falyursil au falyarsilu ilayhim, naam, falyursil ilayhim adhaban muqim, watakuja kupewa wao adhabu kali sana. Hatupaswi sisi kukaa hapa. Sayursilu ilayhim, itatumwa kwao adhabun muqim, adhabu iliyokuwa haina kiamu, itawaumiza kweli kweli. Kwa hiyo sisi tunaondoka, tukaeni mbali na wao. Abraha anaingia, Abdul Muttalib anashika makufuli ya mlango ule, anamwambia Mwenyezi Mungu, hii ni nyumba yako na si nyumba yetu. Ukiinusuru basi umeinusuru wewe, na ukiiangamiza umeiangamiza wewe. Wakaondoka. Abdul Muttalib akapanda katika ulima unaitwa Safa, kule wakakaa juu. Abraha anaingia na jeshi lake, thumma adhana, kisha akaita, Kumwadhinisha yule mnyama wake ndovu mkubwa, liyahdima alkaaba, liyahdimi alkaaba, aende akalivunja alkaaba. Subhanallah, mnyama yule anataka kwenda, akaja yule Dhu Nafar. Ulama wanasema akaja yule kijana anaitwa Dhu Nafar aliyochukuliwa katika ardhi ya Yemen ili apate kuwaleta watu katika ardhi hii ya Makka. Yule Dhu Nafar alikuwa ana imani fulani, basi akamfuata yule mnyama akamwambia, anta makhluqun la tahdimu hadha albayt innama huwa baitu Allah baitun alkhaliq, wewe ni kiumbe, usiende kuivunja nyumba hii, nyumba ya Muumba, nyumba ya Allah jalla fi ula, usiende kuivunja nyumba hii. Kumbuka wewe umeumbwa na yeye mwenye nyumba hii. Basi yule mnyama farfadha, akaanguka chini, mutaqutaqu rasihi lillahi sajidan, ameangusha kichwa chake kwa Mwenyezi Mungu akisujudu, kaporomoka. Kumbe hii ni nyumba ya Allah jalla fi ula, ni nyumba ya aliyeniumba. Kafahamu yale maneno. Subhanallah, Dhu Nafar akakimbia mahala pale, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuona Abraha anataka kuihami nyumba ile, anataka kuighariki nyumba ile kwa hamu zake zote, kila ubaya wake, yani jamaa kaidahu thumma ata ila alkaaba, kisha kalifuata alkaaba, annahu yuridu an yahdima, anataka kulivunja. Fajtamaa Allahu alghamam, Mwenyezi Mungu akayakusanya mawingu sasa. Thumma ishtadda ilayhim ad-dhilal, kivuli kikawa kizito sasa, kikawa ni kiza baada ya kuondoka kivuli kile, kiza kitupu. Thumma arsala ilayhim tayran ababil, kisha Mwenyezi Mungu akawatuma ndege wanaitwa ababil kutoka katika moto unaitwa Sijil. Na ndege hawa likulli wahidin minhum, kila mmoja katika wale, lahu thalathatu ahjarin, ana mawe matatu, hajaraini fi rijlaihim wa hajaran fi yadi, fi thamin, mawe mawili yako katika miguu yao miwili na jiwe moja lipo katika kinywa. Basi ndege anakuja, kila ndege basi ameagizwa kwa mmoja katika walio pale katika jeshi la Abraha. Kila ndege ana mmoja katika mtu wake pale wa kumwangamiza. Thumma tarmihim biijaratin min sijil famadha ja'alahum Allah faja'alahum Allah ka'asfin ma'kul. Ndio maana Qur'ani ilisema alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil fajalahum ka'asfin ma'kul. Mwenyezi Mungu kawafanya kama majani yaliyotafunwa na kutemwa, kama waliochakuliwa, wamevurugika vurugika wote, hakukuwa na mmoja aliyebaki kuwa hai pale. Lote jeshi limeangamizwa, Abraha na watu wake, ufalme wake haupo. Ndio maana Mwenyezi Mungu, qul illahumma malikal mulki tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair. Anamdhalilisha, anamporomosha kutoka katika ufalme anayemtaka. Ona Abraha haikumfaa sini ujabari wake na ujeuri wake, kiburi chake kilikuwa wapi Abraha? Amemalizwa kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kusharifisha, litusharifa sanatun allati wulida fiha almustafa. Mungu anataka kuupa nguvu, anataka kuupa utukufu mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam atazaliwa mwaka huo, lakini akaifanya hii ikawa ni kama alama kwa kila mwenye kutaka kujua Muhammad amezaliwa mwaka gani, basi ikawa inaitwa Amul Fil, ni katika mwaka wa ndovu ndio Muhammad ndani yake anazaliwa. Upande wa pili, baada ya siku kadhaa, ulamau almustanbitun wanasema ya kwamba Bibi Amina annaha ra'at fi manamiha atin yatihi au yatiha, katika usingizi wake anamuona mtu anamjia. Bibi Amina yu mjamzito, anamuona mtu anamjia katika usingizi wake, alafu anayemjia anamwambia, ya Amina, laqad humilti bisayidi hadhihi al-umma, ewe Amina, umembeba katika tumbo lako bwana wa huu umma.
Fa idha wada'tihi, kipindi utajifungua huyo mtoto, faquli lahu, mwombee dua hii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uidhuhu bilwahid min kulli sharri hasid wa min kulli barri ahid yadhudu anni zaid fa innahu inda alhamidu majid hatta arahu qad ata almashahid. Anamwambia ya kwamba uidhuhu bilwahid, mkinge na mmoja ambaye ni Allah jalla fi ula, min kulli sharri hasid, kutokamana na kila shari ya mwenye kuhusudu, wa min kulli barri aid, na uadui wa kila watu katika mabara. Fa innahu inda alhamidu majid, kwa sababu yeye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuhimidiwa. Hatta arahu qad ata almashahid, mpaka atakapoona mashuhude, yani yadkhuluna fi dini llahi afwajan, wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Hao watakaoingia katika dini ya Mwenyezi Mungu ndio watu walioshuhudia Uislamu na kuishuhudia kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mpaka atakapoona amefuatwa na kundi la mashahidi waliokubali Uislamu. Hii ndio dua muombee mtoto wako kipindi utakapojifungua, ewe Amina. Dua ilikuwa ni nzuri. Basi bibi huyo alikuwa akiona mambo mbalimbali kipindi amembeba mtoto wake, na tunaambiwa wallahi, ma hamilatul mar'a, hakuwahi kubeba mwanamke himlatun khafifa kama hamilaha Amina binti Wahab hina humila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hakuwahi mwanamke kubeba ujauzito mwepesi kama aliyoubeba Bibi Amina kipindi amembeba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kutana na mimi katika fasli ya 4 katika kumweleza na kumchambua mtume wetu huyu Muhammad. Tuone kipindi cha uzalio wake, cha uzawa wake mtume kulitokea yepi katika kudusia na adhama kubwa na sharafu aliyopewa nayo aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa hapa katika channel yako ya A-Africa TV kila siku ya Ijumaa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.